Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ni kwamba taarifa ambazo nimezipata siku ya leo ni kuhusiana na timu ya TP Mazembe kutokea DR Congo kumtaka kocha wa timu ya Young African, kocha Nassredine Nabi. Nitaomba nikusomee taarifa kama zilivyo na maoni ya wadau na wadau wengine wanalizungumziaje suala hilo la mchezaji la kocha wa timu ya Young African kwenda kujiunga na timu ya TP Mazembe ya DR Congo. Taarifa ambayo imepostiwa na mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo Marco Mzumbe anasema hivi: Boss Katumbi amtaka Nabi TP Mazembe. Boss wa TP Mazembe Moise Katumbi yupo katika mipango ya kumchukua kocha wa Yanga Nassredine Nabi kwa ajili ya kwenda kuifundisha TP Mazembe ya DR Congo. Katumbi ambaye anaitaka kuirudisha TP Mazembe katika ubora wake wa awali anamuona kama kocha Nassredine Nabi anafaa kuwa kwenye mipango ya kuirudisha Mazembe katika ubora wake. Taarifa zinadai kuwa Katumbi anataka kumpa Nabi mshahara mara mbili ya ule anaopewa Yanga ili kumshawishi kocha huyo kuifundisha TP Mazembe. Katika taarifa hiyo, komenti za wadau ziko kama ifuatavyo. Komenti ya kwanza inaitwa Noel Mafwele anasema hivi: Nabi anawaumiza sana kichwa, mlianza afukuzwe mkaona hafukuzwi, mkaja anatakiwa na timu ya taifa, Taifa Stars, sasa hivi tena anatakiwa na Mazembe. Kweli profesa wa mpira Tanzania ni mmoja tu. Anaitwa Abdul Kisome anasema hivi: haha, kipigo kisha mpa ukichaa, mwambieni kocha ambaye yupo free ni Robert tu. Hapo anamtaja kocha wa Simba. David Dega 703 anasema sio Taifa Stars tena. Anaitwa Fidel Ferdinand anasema hivi, kwa hiyo we ndio mdogo wake Katumbi, Kakupa taarifa uje utupe. Anaitwa Mhina Leonard anasema hivi, Nabi wa wapi huyo mchezaji walishindwa atakuwa kwa kocha. Anaitwa Jackson Gaspar anasema hivi, yupi sasa huyu mwenye kofia au mwenye miwani? Kwamba kati ya hayo, kati huyu mwenye miwani na mwenye kofia wao wanamtaka yupi hao TP Mazembe ya DR Congo. Komenti za mwisho mwisho nasoma ya huyu anaitwa Official God God anasema hivi, wamchukue tu, tutaenda kumchukua Ibenge. Anaitwa Juma Konda 10 anasema hivi, amka utajinyea unaota wewe. Anaitwa Francis Ferdinand anasema hivi, kila siku mnatamani kitu cha Yanga. Anaitwa Gwambina Football anasema hivi, yani Nabi anawachanganya sana makolo, kila uchao wanaibua hoja hoja za madunduka hovyo tu. Dama Bernard anasema hivi, waandishi mna mambo kweli, sijui mnaona kuwa tatizo la kufungwa Simba ni kocha tu, kila kukicha Nabi hivi mara vile. Nabi na benchi zima la Yanga wapo kwenye maandalizi na Bamako, kaa kwa kutulia wewe. Anaitwa Likunji Lumelu Lukaku anasema hivi, taarifa za uongo hizo. Lakini pia mwandishi mwingine na mtangazaji wa habari za michezo Idi Nonga naye akaposti taarifa hizo kwa kusema hivi, Moise Katumbi yuko katika mipango ya kumchukua kocha wa Yanga Nabi kwa ajili ya kwenda kuifundisha TP Mazembe. Katumbi anataka kuirudisha Mazembe katika ubora wake wa awali na muona Nabi anafaa kuwa kwenye mipango ya kuirudisha Mazembe kwenye ubora wake. Haya, na huyo ni wa pili anaiposti taarifa hiyo, na hii inabainika kuwa kutakuwa kuna ukweli ndani ya taarifa hii. Habari hii unaizungumziaje? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next time. Bye bye.